Moja kutoka hapa jijini Nairobi. Naam, tupate maoni sasa ya wananchi kuhusu uamuzi wa kinara wa upinzani Raila Odinga kusitisha maandamano na kukubali kuwa na mazungumzo na serikali.
Kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi leo tumetembea tukiuliza Wakenya kuhusiana na uamuzi wa kinara wa Azimio Raila Odinga kuwa na mazungumzo na Rais Ruto, na walikuwa na haya ya kusema.
Itatusaidia sana juu tulikuwa tunahangaika. Tunaona hata leo tumefungua na ni Monday. Last week kama leo hatukuwa hapa. So itatusaidia sana, naona ita increase ile stability, tutafanya kazi. Mtu kama angekosa kuja leo atakuja kwa sababu anajua hakuna maandamano. So itatusaidia. Mimi naomba tu waendelee kuongea, waelewane ili tuendelee kufanya kazi.
Maongeo yako itarudisha tu political temperature chini, watu wa kawaida waendelee na kazi yao ya their business as usual. That is it. Umejua hawa hawezi teremsha bei ya mahindi, bei ya unga kama kuna mvua. Mvua ikiwa farmers watafanya kazi yao kwa mashamba, mahindi kwe ndio bei ya unga teremuke. Bei ya unga hawezi teremuka kama hakuna mvua.
Kuongea pia ni sawa. Kama wataongea wasikizane na watusaidie sisi kama wananchi, shida zenye tunapitia hamna shida. Kama bado hawatafikia suluhisho, itakuwa tu vyema tena tukiendelea na maandamano.
Mimi maoni yangu ningeonelea ni heri wakae waongee, lakini wakae waongee ile kitu itaweza tusaidia kimaisha, kama upande wa chakula na kikazi. Wasikae waongee wenyewe, wasaidiane, wasaidie sisi wakulima wadogo, maisha ishuke chini. Kukaa venye wamesema wakae pamoja wajadiliane, hiyo watasaidia Kenya sana, lakini maisha irudi chini. Hiyo ndio tunataka kama wakaaji wa Kawangware.
Hayo ndiyo baadhi ya maoni ya wananchi, huku wengi wao wakiomba kuwa mazungumzo haya yataleta makubaliano na pia suluhu la kudumu. Nikiripotia runinga Look Up, jina langu ni Abigail Shira.